Mimi naitwa Dr. Zuberi Mohamed, ni mkuu wa kitengo cha ununuzi cha Wizara ya Kilimo Zanzibar. Ni kama ambavyo mnafahamu, Wizara ya Kilimo kupitia mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unaimarisha miundombinu ya umwagiliaji pamoja na maabara za utafiti kwa lengo na madhumuni ya kutimiza malengo ya serikali. Leo tarehe 10 mwezi wa 6 2026 tulikuwa na mkutano wa bodi ya zabuni kikao namba 12, ambapo pamoja na mambo mengine kikao kilifungua zabuni ambazo ziliwasilishwa na wazabuni 11, ambao zabuni hizi ni za kusupply vifaa vya maabara za utafiti. Nadhani mnafahamu serikali kupitia wizara hii na mradi huu ambao nimeuzungumza inakusudia kuimarisha maabara za utafiti wa kilimo ambazo kitaalamu zinaitwa ni tissue culture lab, entomology lab. Hizi leo tulikuwa tunazifungua. Tulikuwa tunazifungua kwa lengo na madhumuni ya kuangalia ni nani atakuwa yuko potential kwa maana ya amewasilisha zabuni yake ikiwa imekidhi vigezo na masharti vile ambavyo tumeweka. Sasa baada ya ufunguzi huu tutakwenda kufanya tathmini kama ambavyo sheria namba 2 ya mwaka 2025 inaongoza. Baada ya tathmini hiyo tutamjua ama tutawajua wazabuni ambao watakuwa qualified kuweza kufanya hiyo kazi. Na baada ya hapo nadhani kitakachokufuata ni kusupply na kuinstall hivyo vifaa pamoja na equipments ambazo kwa pamoja vitatumika katika kufanya research ama tafiti za masuala ya kilimo mbalimbali kama ilivyo katika utaratibu wa kawaida. Vifaa hivi vitawasilishwa kwenye maabara mpya ambayo inaendelea kujengwa kwa sasa kule Kizimbani. Lengo na madhumuni ni kuimarisha miundombinu, nikiwa na maana ya facilities ambazo zitaimarisha sekta ya kilimo na kuleta kile kilimo ambacho kitakuwa na tija na kilimo endelevu ambacho ni kilimo biashara kama serikali ambavyo inaelekeza.